Kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi cha Malinya, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanasiasa Hamisi Butichi kuingia kituoni humo akiwa ameandamana na wafuasi wake akidai dhamana ya pesa taslimu aliyotoa wakati alipokamatwa mwaka uliopita wakati wa uchaguzi mkuu. Butichi ambaye aliwania kiti cha ubunge cha Ikolomani bila kufanikiwa, anadai kwamba alikamatwa usiku wa tarehe 8 Agosti mwaka uliopita na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 140,000. Kadhalika anadai kwamba maafisa hao walichukua pikipiki yake kando na kupoteza takriban shilingi milioni 1.6 za kulipa mawakala wake kutoka ndani ya gari lake kwenye purukushani hiyo. Butichi anasema amekuwa akidai pesa hizo bila mafanikio kabla ya kuamua kuchukua hatua hiyo. Kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Joseph Kigen akizungumza kwa njia ya simu amesema bado hajapokea malalamishi.
I was the chairman of the campaign team. I'm the one who counted the 1.6 million and placed it in the engineer's vehicle. That money was meant to pay the agents, and I was in charge of it. I've never paid agents. I still have their dates up to now. It has soiled our name because we are bad debtors. We employed people whom we could not pay. Two, there's a lot of insecurity in this county, in this sub-county of Ikolomani. People are raiding, including even institutions.
I'm asking for the cash bill, 140,000. That's the first item I'm asking for. Two, I'm asking for my motorbike, which was retained here. Three, we are asking for the 1.6 million that was meant for agents. The party had given us money to be able to pay agents. All that money disappeared during that arrest.